Kwa hiyo kesho sijui naandika kabisa barua
Jumatano ya kwanza.
Kwa nini?
Jumatano ya kwanza, kama itapanda mimi naacha kazi.
Mm. Ya, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Tunakuamini, tunajua itaongezeka kwa kiwango fulani.
Nilisema siku ile kwamba kwa trend inavyokwenda inaweza isipande sana, lakini nilivyosoma jana South Africa hizi initiative walizochukua Namibia, sasa na sisi tufanya M+2, hawa wafanye M+2, M+1.
Mm. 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 Oho. Na bado wamepunguza hiyo. Mimi nadhani da.
Sasa na sisi tunakumbuka mwaka jana 2022 kama sio 2000, no sio ilikuwa 22, ilikuwa ni juzi kati hapa mwaka jana kama sio mwaka juzi, serikali ilikuwa inaweka bilioni 100 wakati ilivyotokea kuna ilikuwa
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Urusi na Ukraine.
Mm. Salama Aisha kama.
Urusi na Ukraine ilivyotokea hapa, serikali ibidi iwe inaweka bilioni 100 kila mwezi
Mm.
Yes.
Okay.
ili control ongezeko la mafuta,
Asante.
Subsidy.
subsidy iliyoweka pale. Sasa this time hatujajua serikali itafanya nini, lakini pia nikiangalia sioni serikali ikiintroduce subsidies kwa sababu tulikuwa na mawazo kama tulikuwa na jeuri, tulikuwa tuna jeuri pia kwa sababu nchi za Ulaya zilikuwa bado zinatupa misaada,
Mm. Okay. Mm. Mhm. Mm.
lakini kwa kilichotokea juzi kati hapa wamekati na serikali bado inahitaji fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi yake.
Mhm. Kwa itakuwa yeah. Mm.
Moja kati ya maeneo ambayo wana generate sana ni kwenye transportation hizo fuel. Labda itokee si namna gani vipi, labda mwezi wa 5 labda ambapo tunaanza sasa kama ni M+2 inamaanisha mafuta ya mwezi wa 5 ni yale ambayo tuliagiza mwezi Machi.
Okay. Ndio itokee huko.
No.
Na kwa hiyo kama mazungumzo yataenda vizuri kama wanavyosema Trump na timu yake, ina maana basi huenda mambo yakabadilika hapa katikati, si ndio? Kama lango lile litafunguliwa, mambo yataenda vizuri, vita itaachwa, labda watai ceasefire hiyo na vitu kama hivyo, means kwamba tutakuwa katika hali nzuri baadaye.
Wakimaliza pale hata vikiisha fanya M-2.
Mm. Okay.
Kama alimaliza mwezi wa 7, usitegemee kwamba mwezi wa 7 ndio utaanza mwezi wa 8 mafuta yatashuka.
Mm. Haiwezi kuwa ya nane.
Kwa hiyo kama unaweza mwezi wa 7 ongeza miezi miwili tena mbele, au ni mitatu, ndio utaanza ku experience ingizo jipya la mafuta yaliyokuwa yameagizwa mwezi wa 7.
Mm. Okay. Mm. Kazi ipo.
Sasa hapo wakati unazungumza hayo sana, inawezekana kweli uko sahihi, lakini naomba ni hii usahihi wako niupe 50% kwenda juu kwamba ni kweli bei zitabadilika.
Okay.
Kuna mdau ametuma hapa message lakini hajataja jina.
Mm.
Anasema anamsikiliza sana. Jana nilikuwa kwenye kikao cha EWURA mchana.
Mm. Okay.
Anasema kuanzia leo saa 6 usiku bei mpya huenda ikawa ni shilingi 4,000 plus.
Eh?
Na kama tunavyojua bei ya mafuta huathiri vitu vingi pamoja na chakula. Nimeona niwape heads up, please act accordingly. Niwatakie siku njema na utekelezaji wa majukumu mbalimbali. Asante.
Inapanda.
Ah, leo saa 6 usiku, si ndio inaanza saa 6 usiku?
Yeah, sasa kwa hiyo inapanda.
Inapanda.
Sina nakwambia yeye anasema hivyo. Inaweza ikawa 4,000 plus.
Ambaye amesema kiasi gani?
Kwa sababu tuna 3,000 mia ngapi?
Si 2,864.
4,000 hazifika jamani. 4,000 mbali sana jamani.
Mbali sana.
Mara mbili.
Watakuwa wameruka mno.
Itakuwa imeruka mno.
Kwa hata mimi nikasema nisome hii alafu tuendelee kuchakata sasa.
Mm.
Hayo alikuwa
Kesho tupo.
Mm.
anazungumza sana.
Kesho tupo.
Lakini hakikisha uko vizuri leo kuanzia yaani mchana angalau uwe na kibaba ili kesho usije ukasema ah, nimekwama sehemu gari imesukuma.
Sasa leo mafuta hayapatikani. Tangu jana yameanza.
Nimeenda kwenye kituo kimoja kule asubuhi nikaona dada anakuja,
Wiper za kutosha.
Wewe.
nikaona hata sitaki kuongea naye.
Wiper tangu jana zimeanza.
Hey.
Kwa sababu kesho inapanda.
Mm.
Aha.
Wasifanye hivyo.
Wiper jana mimi nakutana na Wiper za kutosha sana.
Mm.
Nakuja kupata mafuta huko.
Do.
Mm.
Wiper zimeanza sasa, unajua tu bwana leo ndo zitaongezeka.
Mm.
Ushaona ukishaanza kuona wameanza kutoka kwenye vikao hivyo sijui vya EWURA nini, kwa wanakuwa wamepata tetesi.
Mm. Mm.
Kwa wanaanza pale.
Ili pia hii kwamba hata mzigo uliobaki na wenyewe uuzwe kwa bei mpya.
Hivi hakuna namna
Ndio maana yake hiyo, huu ni wizi tu wa kawaida.
kwa hao wenzetu ambao wametoa zile kodi na wao wamesema wanaagiza ni M1 au M+1.
M+1.
Huku kwetu ni M+2, si ndio?
Ndio.
Hakuna namna tukapunguza alafu tukajaribu kwenda kwenye hiyo, au tutakuwa tumevuka sana lengo
Kufanya
kuvuka kwenda kwenye hiyo M+1, au ina vigezo mpaka kufika huko?
hivi unajua mafuta ni bei rahisi, eh?
Aha.
Mafuta
Najua.
Bei sana.
ni bei rahisi.
Yeah.
Ila kuna vitozo tozo hapo katikati.
Ambavyo vinapelekea inakuwa kubwa.
Unapelekea kuwa kubwa.
Okay.
Unanielewa hapo?
Mm.
Sasa vile ni vya serikali.
Mm.
Unaona hapo?
Mm.
Wao mafuta bei yao na faida yao iko calculated.
Okay.
Hivi vitozo ndio vya serikali. Hivi sasa hivi wao kwa sababu wana sehemu ya kukusanya, unaelewa hapo? Ndio maana vile vinakuwepo. Sasa vile vitu wangevichezea hivi.
Okay.
Yaani vile wangevishusha vile vile 50%, vingine 75, wasiviondoe vyote. Lakini kwa maana hii ngoma iwe two ways, yani hasara kote.
Ili isimbane sana mwananchi ya.
Yaani hasara kote, wananchi wanaumia lakini hawaumii sana. Na serikali pia inaumia, haiumii sana.